Magharibi ambaye atatupa mwelekeo vikamilifu. Asante, karibu sana mheshimiwa.
Aya, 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 aya. Andu maitu ma Kibwezi East mwiaini museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe Kambu. Bwana asifiwe tena Kambu. Umbalo yini wambiya kila mundu nekale nthi mwone ndi kindu kiuthi. Umbalo niwekata mwikwie masaa maingi va mutwetele. Twenda mbee twamba mutungia pole, tumwitie pole. Nundu kawaida itu tukaa kyathi masaa ala tuwetete. Wendi witu witwithe vaa saa 3 sya kioko, lakini Ilovi kwi na matu ndeke ndiyukila. Nela matu ma clear twokila ndatika 40 nitwavika tumutungie Ngai muvea nundu wa kwikata. Ithii kwiyo tunavangite twithe vaa saa 3, lakini tiwe mwene syathi na mavinda. We mwene nunesi tukavika saa 7 na nitwavika kana twinavika. Nenyu nimuvikie kana mwinavika. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ka tukethanile vaa kiseveni, tukethanile vaa kiseveni. Kumbe kai mwingi vitu pe mundu utiwe musyi mukie inyonthe. Andu makwa makuma mutitu wa ndei kathekani kila vandu mwiva. Andu makwa makuma kuya chulu mwiva. Andu makwa makuma paa Thange mwiva. Na andu makuma Masongaleni namo nimokie. Pe amwe ndanaweta. Yu twenda kuna kinyuto nikenda mwinuke tene. Kana tiw'o? Nundu nisi andu maumie misyi tene na nimekwenda inuka tene. Amwaitu nimukulia mwikale nthi yu nitwambiie nikenda twithe twisianitie mwongo. Nitwambiie nikenda tukune kila kitwetie kana tiw'o? Ve mundu utambisi va? Ala matambisi, alo. Ala matambisi nitawa Mwengi wa Mutuse. Nitawa Mwengi wa ninya muyumbe wa Kibwezi kii kingi kitu. Kibwezi kithwa no kimwe. Twina tuye to imwe twina vakanio mituki. Na kuu Kibwezi East bado no musyi. Ni sawa sawa. Na Makueni yonthe ni yitu na Kenya yonthe ni yitu. Kana tiw'o? Na nienda o kwa kuvi nikenda nitambulishe andu ala metwi namo. Mweni wa ndaya bado ni akili anavika nake ni ukite. Twimwe kana twimwe? Inywe ni mwendete aeni. Inywe ni mwendete aeni. No mundu ni mukwitikila kuthokewa ni aeni. Twoka na aeni ayumbe aingi ma sehemu tofauti tofauti. Ni mutabia ayumbe ala twoka namo. Twoka na Mheshimiwa Joshua Mwalyo, muyumbe wa Masinga, mukuni makofi. Twoka na Senator Tabitha Mutinda, Senator Tabitha Mutinda mwitu itu mukuni makofi. Twoka na Mheshimiwa wa KDO, yani Kangundo Kalaka Apollo Wangei, Mheshimiwa Fabian Chule, mukuni makofi. Na twoka na Mheshimiwa wa Mwala, Mheshimiwa Vincent Kawaya, chuma kila kitheke kila choba aila mbimbu. Inya ni mwezi kana chuma kila kitheke ni cho choba aila mbimbu. Alo. Na nitwabika na munini wa musumbi enziani. Munini wa musumbi ni mumuthocha ba Kambu kwitu. Inyo ni mukwendoke. Iyo ninakunie simu ba Kambu newa mwaisi ati twikoke twoka ba ni moto lunji. Amwaitu makwa ma Kibwezi East. Ai ninakunie simu ba newa i. Ai muye kwenda munini wa musumbi ayuka ba. Ai tutunge sindu situ kuya Ilovi. Kato nduka kunie kuya Kibwezi kia chakwa. Inyo ninyo munatumanite. Inyo mwasya ni mwatuthocha ba Kibwezi ki. Ni mwatuthocha na ngoo imwe. Tukintuke na tuigua ta twi musyi. Mundu e musyi ndokaa na ekoti. Mundu e kwake ndokaa na siatu. Na ayikalila kivila. Nikenda siatu sikaumwa mbola. Nundu e musyi. Yu twikale ta mundu wi kwake. Kekuniye kovi imwe. Kwa kuvi ni mwisi kana Yu kuingwa siasa sikwo. Kula nitwakunie. Niwo kana tiwo? Nimwanthuvie ula mukwenda atwike MCA wenu. Nimwanthuvie ula mukwenda atwike muyumbe wenu. Nimwanthuvie ula mukwenda atwike women rep. Mwanthuva ula mukwenda atwike governor. Mwanthuva ula ukwenda atwike senator. Na mwanthuva musumbi. Niwo kana tiwo indi? Na tusomaa nundu ninisi ithyonthe twiyetikili kana ivila syonthe syumaa kula kwi uu. Kivila cha William Ruto kiumite kula kwi uu. Na ivila ila ingi syonthe ona kii cha Mwengi kyumite kula kwi uu. Na twiwa kana tunenge utongoi wonthe cha uu. Isu ni Mbivilia ikunena kana ni Mwengi ukunena. Na vala Yesu wanena na Ngai wanena ni vethwaa ve ngui. Na yu musumbi ula ukite vaa ni munini wa musumbi ula wanengiwe kivila nuu nikenda withie nitwasonga mbee. Mavinda maingi andu ma siasa ni undu niendee nonena nikenda nite ala angi tukaa kwenu saa sya campaign. Tuka tukuite silingi 50, tuka tukuite leso, tuka tukuite ikoi, syindu sya silingi 100 twimunenge ivinda ila tukwenda kivila. Lakini musumbi anasya i andu aa nundu nimanengie kula, amwe manenge angi malea unenge, lakini ninyie ndongoesye Kenya. Nienda nimakunie syathi sya makwate mbesa makune syindu syoo yu kute kula. Yu kute chau kana kwi campaign syikwitwa yu kute kula niwo mumanya ula wenu nundu ivinda ya kula mundu ukwenda niwiseuvasya kana tiwo mwisi indi onake vakanga powder nikenda ukona ata mundu museo nundu ni ndu kwika ata. Lakini yu kute campaign musumbi asya tuke tukune kyathi nikenda tutetheesya mwaitu maitu ma Kibwezi East. Kwi andu mekwasya i kindu kii kii maana mbesa isi kumwa ni nini milioni ndiisi syana undu muna indi nye nundu nianie Kibwezi kii ninisi kana ve mwaitu ukie vaa kana kake ke musyi kalungilwo 1,000 niwo kana ti wende na mbesa ila tukumya vaa umunthi u syathi syaanwa thani kikundi na mwa ila mitalatala ila yenu ya kikundi avoya anengwe une kana kake nikeusyoka sukulu ndarajani kakasome niwo kana ti wende. Ninisi vaa soko wa Kambu, soko wa Mutitu wa Ndei, soko wa Kinyambu, masoko maitu monthe nundu nianie vaa kana mwaitu ala matesaa vu utaani kwacha aendaa akosa sukuma sya mwene akokota wiyo akakatalila mwene akamwia ndee silingi 70 ona kau sukuma sii sya silingi 200 ambao za 50 nitiwe na 20 ngaithye syana musyi niwo kana ti wende. Na no ve kitunguu cha ukova no ve manyanya ma ukova withukumia mundu ungi na withya musyi waku niwo kana ti wende. Umunthi u mbesa ila tukuna vaa mwai mutalatalani wa kikundi akwata 5,000 niweyungamia kana ndaneyungamia. 5,000 siutaa kana siutaa. Umunthi u ve angi vaa mukunaa wia wa saluni mukunaa maundu asu na mundu aitwa blow dry ya 15,000 niwo kana ti wende. Na akwata blow dry isu nzwii ni syaseũva Kibwezi aka monthe mekale mang'alang'alite ni mwene vaa nake aikwata mbesa sya kuithya syana syake twimwe kana tuyimwe indi. Yu ala mekwasya mbesa ii ni nini milioni 5 milioni 10 muyana asu ni ma satani kana ni ma Ngai. Tukwendee na kindu kii kana twekana nakyo. Kwi maundu maingi muno pyu ala ma maendeleo kula tukwaka masoko kula tukwaka nyumba malelo ala tukwikia lami isu munene yoka nukumwelesya stima mbesa ila musumbi unenganite vaa Kibwezi East ni mbingi muno pyu na munini wa musumbi oka nukwika ata nukumwelesya. Chakwa ni umutungia muvea ni kwithiwa kwitana nundu umwe indi kuka nundu ungi kana ti wende twiyo twitana na mukalea kuka lakini twitanie na mwoka kwa wingi kekuniye kovie nene. Nimukwenda kuona andu ala angi tukie namo. Nimukwenda kuona andu ala angi tukie namo. Twi kyathini kii kya vaa Kambu. Twauma vaa ve vandu vetawa Kisukioni Matungulu andu nao matwetele uyu no munthi u ve kula twendete ukuna ya maana muno mbungeni ya kwasya kana CDF ila tunengawe iendee na kunengana katika kila constituency. Na kwou syathi isu syonthe syivo mutwitikilia nikenda twina mituki tumukunie kindu kila kya vata kana tiwo ningi tumukunie kindu kila kya nyau na mwitwitikilia nikenda tusithi kukungi na mwasu angi maikatwetele muno atwikuna syathi chu na twithi mbunge. Ku ni paseo kana ti paseo? Inywe ni mwewa moyo kuka ku kwenyu tuke ku ingi kana twikoke ingi tuke ku ingi kana twikoke ku ingi. Nimwenda tukune kyathi nimwenda kwiwa aeni yo uu ni wenyu kana ti wenyu? Uu ni wenyu kana ti wenyu? Alo tusonge na mbee kana mwenda tusyoke na itina? Inyu mwenda tukwatane na Kenya yonthe tuthi na mbee kana mwenda tusyoke na itina? Nenda umukulia ati andu ma Kibwezi East stima ku kwenyu ni mwekiie kila nyumba yalika stima wethia mwikwenda stima uu ni mukwenda stima? Nenda umukulia ati andu ma Kibwezi East nzou sya mwiya miunda ni mwaiviwe kila mundu wethia ni muive ni nzu Kula nzou siite. Nenda mũkũlya ati andũ ma Kibwezi East. Pathange mauta metĩka andũ ala metĩkĩiwe nĩ mauta monthe nĩmaĩviwe kana no ve amwe mekwenda kũĩvwa. Nenda mũkũlya ati andũ makwa mathange. Kundiwa lelo syonthe nĩsyatwikie sya lami mũyĩkwenda silikali nũndũ lelo syonthe. Kwĩ lelo syĩkwenda lami. Kũu nĩmũkwenda mũsumbĩ amũnenge lami. Nĩmũkwenda mũsumbĩ amũnenge sitima. Amwaitũ nĩmekwenda makiwe soko. Nĩmũkwenda mũsumbĩ amwĩkĩie aumie mbesa nĩ kenda andũ ala maitũ maũmĩiswe nĩ mauta maĩvwe. Na nĩmũkwenda mũsumbĩ aumie mbesa nĩ kenda andũ ala maiwe nĩ nzou maĩvwe. Maũndũ asu monthe nĩmũkwenda. Na yu eka nĩmũkũlya atĩĩ, kwĩ mũndũ umangaa ĩthe na akasyoka akosa nzaũ sya ĩthe akathi kũĩma nasyo? Andũ makwa ma Kibwezi East, mũyũkie amwaitũ va ve mwana ũkũumanga we ta munya na kwakya yosa aikwĩtya visi na wĩmũnenge athi sukulu. Alo, alo, na yu mbona mũkwatie ũtwĩa tũvinge mwĩai nĩ mũseo. Yo nĩtũneenete kana twĩneenete? Nĩtũneenete kana twĩneenete? Ala mekwasya nĩ.
Mwina wendo mwingi muno. Kai mwendete atongoi yu. Yukeka kumeye andu ma Masinga yu metho maendee na uka. Nundu kune weuni. Lakini inyi mukiete nundu aeni nimeika ata. Beni enda kwasya ni thank you nundu mwatuthokya nesa. Na ninaona ba mwaitie Mutuse ni Simba. Na mukasya baya Wembe Wembe FC na Ruto. Yaani kumwendere musumbi u. Ni mwendere musumbi. Wokile igwe none. Mundu umena musumbi na Biblia yasya ula usumbika ekite bauno. Usundetha aibituka na mio ya Ngai. Kana tiwo nyeneta wa Joshua wa Mwalyo kwakwa ni Masinga. Ninye MP wa Masinga. Ayutoka pa umunthi kunena nikenda inywe ene tumane. Yo nthini wa silikali ino yendee na ututethia i. Andu ma Kambu na Kibwezi East muungamile ba. Muungamile bu silikalini. Ni muenda tikale pa silikalini. Ni ukulia i. Ukatwika muthune theiye. Ibindite kindu. We no bune. Lakini uketha uiya bala bena mai. Ndwitho wende na ubuna. Silikali ila yina nyama ni yiva. Nundu isu niyo yekiiwe utongoini ni Ngai 2022. Na niguo mpaka 2027 tucioke bo chao. Mundu uka Masinga akasya iwe munene na Mwalyo no inye ni na kindu. Kweli no aiye mali ya Masinga ndevo. Ninye ngwiya mpaka 20 chao 2027. Na nundu utongo yunengana wa ni Ngai. Nake niwe tuboya aisio kanenge oingi. Kana tiwoi 2027 2017 niwe nalikile vinda yambe. 2022 anasya no inyo ingi. Yunake musumbi wende na uthukuma syinduwe. Na niwona umunthi tukie ni kenda inywe tumwete syindu. Muthawa mwenda nekini wikara. Kigamba kino cha kundi. Ko cha Masinga kiu. Muyukio tho kuthawa neki nundu musumbi na kaindo. Kwau nienda ithiĩ tibinge matu kana tithukisya kutu kuu na tieka ibitile va wa andu ala me mambu mano ala meikana ii na nini anake makuu naseo anake makuu Kambu ndinew'a mena vurugu kuna ivurugu tio mwiziku no mane wathi vuruguni paile aitha mundu umuko hospitali. Kwa kabainga kita umwa device ithie andu ma Kambu nundu itwendete muuo twikale nesa na atongoi na maendeleo onthe meendeea na kwikata ala metha mena muuo novo musumbi nwendeea na kuete syindu na munini wake nduka vaa oyu kana tiwo papa patungamite paongama munini ya musumbi Ti ĩvinda ya mbee kwa sirikali no nini umanya andu mau na tene tiamuete syindu kana ti wei mundu ula wendete kiveti chake mundu ume ti ula winukaa na kanyama na unda twendete umuthi ndaete kaindo ekai tumukwatie na 2027 tikoka kungama nenyu tumwie mumuciocio chao o ingi kana ti wei ala mendete musumbi mambonie. Thank you. Nundu tiina saa mbingi nenda mheshimiwa ukajuite mundu ungi ekanite Fabian ukava uyu ni mheshimiwa wa Kangundo kula kuma aume.
Haya haya, Kibwezi hoye! Wana Kibwezi hoye! Kambu hoye! Amwaito hoye! Vijana hoye! Nako mwiana kemwa. Thank you very much nundu wauka. Baitu ekana ni mubea nundu munthi nisimutie maundu menu na mwoka bandu ndu wa maendeleo ma Kenya. Muyendete maendeleo. Mwi bandu ndu wa kwenda maendeleo. Pai mundu noka bandu ndendete Kenya, mwi bandu mwendete Kenya. Na itu toka bana message oili. Nyenda kwa naunga ma message ili. Message yangu ya kwanza ni kuambia President William Samoei Ruto anawapenda. Rais anawapenda na rais anapenda Wakenya wote. Ya pili, nakuja kuambia Wakamba, thank you very much for accepting to work with William Samoei Ruto. Kwou Akamba maitu malimali maonthe ma Kitui, ma Masaku, ma Makueni, Mheshimiwa Fabian Chule Muli MP wa Kangundo ni wasia ni muvea nundu mwitikilile muthukume ya serikali ya William Samoei Ruto. Ni mulilikana na bwitina sisi kama Wakamba kukihesabiwa wale watu wa kwa demonstration, Wakamba tulikuanga hapo wakati tulikuwa na hii mlengo ya baba. Baba wakati ameingia kwa serikali, unaona kwake kumetulia. Na nyinyi Wakamba wakati mmeingia kwa serikali, hatuoni furuga kama vile tumeona Nyeri, tukaona mtu akaibiwa duka Embu, tukaona mtu ameibiwa duka Meru, tukaona Kiambu watu wameibiwa duka, tukaona ma police stations inachoma. Na sisi kama Wakenya tunajua ni haki ya kudemonstrate, lakini hakuna haki inasema uchome duka ya mtu. Hakuna haki inasema uchape mama, uchape polisi, uchape mwananchi mwenzako. Hiyo haki haiko. Iko mikora ilifukuzwa kwa serikali imeongozwa na huu Riggy G. Yeye anatembea Kenya nzima akisema tuchome Kenya. Mwambie kama kichwa yake imechomeka, hatuchomi nchi yetu. Kenya cannot be like Sudan. Kenya cannot be like Somali. This country watu wamejenga kutoka mbali. Watu wanataka mashule ijengwe, barabara ijengwe, lakini mambo ya kucheza na mali ya wananchi hapa Kenya hatutaki. Kwa baitu Akamba maitu nyenja kwa ikwasia ni mubea nundu utungia mukamba wonthe nundu imukamba serikalini. Akamba mate serikalini mekale na kuma itiwo iria ate serikali ntikwatane take malelu tiete kiwu no kamba itu yendea. Thank you very much. Wacha nikaribishe Mheshimiwa Senator Tabitha. Karibu Mheshimiwa. Kwa umwe ya mwathime mutuwe nesa ninamutia ngethi mbisi Akangundo na naikangundo ngethi andu ma Kangundo tiwo. Thank you very much. Ngai amwathime.
Asante. Andu maitu mwĩaseo, mwĩaseo ingi we kii ni kinene niki niki thanthau. Asanti sana. Kwa masyitwa nitawa Senator Tabitha Mutinda, ni seneta mwolote na chama cha serikali cha UDA. No inye mwitu wenyu Mukamba wanengiwe kivila kii ni serikali na nasya kana ninithia na utanu nye kusyawa ni Mukamba nenge kuve mundu usakuwa vala utonya usyawa kusyawa kwakwa numite Kitui na naisi ndilea kuka kaunti ya Makueni.
Nĩtũmũtũngĩa mũvea mwingĩ mũno kwa kũtũthokya. Na kĩla kĩtumi kyatumwa tũke vaa suo kĩnene mũno nĩ kwĩthĩa kana ithyonthe twĩ Akenya, nĩw'o kana tiw'o? Na ve andũ makwasya atĩĩ, aĩ mwĩketĩkĩle maendeeo. Na yu nenda ũmũkũlya atĩ andũ maitũ, nĩ mwĩvaa koti? Nĩ mwĩvaa koti? Na kĩla kyũtumwa mwĩwe mũlee maendeeo nĩ kyaũ? Ithyĩ tũkĩte vaa kwa heshima ya Mũsumbĩ William Ruto na naibu wake Professor Kindiki, tũkwatĩanĩe na angĩ ma kuma mbaĩ, tũkĩte wĩsĩ kwĩthĩa nĩ mwelewa atĩĩ, asyai maitũ, sisters maitũ, mwelewa atĩĩ, nũndũ nĩtwĩvaa koti, nĩtwaĩle kwĩthĩa na maendeeo, either wakunie kula kuya kana wakunie kuya. Na ithe twendete tuthiũkĩte kwonze, tunenete na andu maitu tumete ati cheni nicho kii. Na ithe twina wito wa ngoo wa kutwika kana wekiona kana wasakuye bana bae. Nimukwenda maendeleo ma muthemba ucu, na kila chutumwa wewe kana umange musumbe umulunje na we nukwiba koti. Maendeleo nimotwika nimotwarwa kungi. Nimuthocha musumbe, nimuthocha naibu wake, nimukwasya 10 bila break. Hebu maandamano ambayo wanasema ni ya haki inadhulumu mtoto wa msichana. Tutakubali hayo? Tutakubali hayo? Itakuwaje mtu ametafuta pesa yake, hela yake, mpaka wengine wakachukua loan, aeke biashara yake kidogo, atunze familia? Itakuwaje tunakuwa na watu wanaenda kubomoa zile biashara, wanawaibia, wanawachukulia jasho yao? Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo Wakenya? Sisi tunataka kuomba vijana wetu, kuandamana ni haki ya Mkenya, lakini maandamano yanastahili kuwa na amani. Maandamano hayafai kuharibu vitu vyetu, na ningependa kuwaomba tuzidi kufanya mazungumzo. Watu wakifanya mazungumzo wanapata njia ambayo inayofaa. Tusijaribu kuharibu jasho yetu. Mumeona vile Haiti imekuwa, mumeona vile Sudan imekuwa, mumeona vile Libya imekuwa. Kenya ni nchi yetu, hakuna ambaye atatoka nje kuja kututengenezea. Ni sisi tutazidi kutengeneza ile ambayo Mungu ametupa, tuishi kwa amani, tuzidi kupendana, kwa sababu hii ndio nchi yetu. Si namna hiyo? Nitwende keanisia asyai ningwenda mukulia kwa ndaya. Kwa ndaya mbingi muno ningwenda mukulia. Tunena na ciana citu. Tunena na ciana citu. Ni woo muno muciai kwacia mwana. Ni woo. Mtoto si nguo, utaomba mtu mama. Ni uchungu na uchungu wa mzazi wa mwana aujuae ni mzazi. Si namna hiyo? Sisi kwa heshima tunataka kusema tunawapenda sana na tunatarajia tutarudi tena. Tumewaletea kitu kidogo, na hiyo kidogo tumeleta, tunatumai mkienda katika zile vikundi vyenyu zitaweza kuzalisha shilingi moja na ingine, kwa sababu ni yule anakuonesha njia inayofaa. Mtakaribisha William Ruto akikuja, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Asanteni sana, na kwa hayo mengi mimi nimewaongelesha kama mama, kwa sababu tunaona mimi ndio mama nimekuja hapa leo. Mimi nawapenda sana na Mungu awabariki wakati wote. Asanteni sana.
Mwai ni museo munene ni wabika twamba muthocha ki serikali nikenda tucioke twende tutunga tutunge kyathi ba nikenda tumuthoche ki serikali tio mwisi pe userikali ula wa ki serikali na ende twicoka twende na kyathi kitu tu na twimuthocha na wendo na vifijo na chao ini mbona andu make Kibwezi mwithaa muchene.
Asanteni sana. Sasa tuwe tayari kabisa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Studio, tafadhali tupakulie kibao kina mama, tufanye kile kitu. Studio, twende kazi.
Kimanyithya ngwenda musumbi avikiwe mwamwona mumwie mumwelesye akama Evelania no masyaite tuvisi twa Evelania tuende kwiana nundu Ngai anena
Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa Rais?
Wakelele.
Wapi vigelegele vya naibu mchapakazi? Tumkaribishe naibu mchapakazi tena. Karibu sana, karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kina mama, wapi shangwe na vigelegele?
Nando mavata sana thayuni wa kila mundu. Akame utonyi mwingi na vinya waika maundu. Keka maikwo nthino maundu makita kuema.
Makofi mazuri, makofi mazuri kwa naibu Mheshimiwa Rais. Karibu, karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu kabisa katika eneo letu la Kibwezi. Vigelegele vizuri. Asante na karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu kabisa kwa mpango huu wa kuwasukuma na kuwapiga jeki kina mama. Shangwe na vigelegele anapojumuika nasi.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Asante, karibu sana, karibu tena.
Akame utonyi mwingi na vinya waika maundu manene.
Wapi shangwe na vigelegele?
Tutonya kumaneke tumakunie moko na ngemi. Pongezi we mami mwaitũ wĩ mundu wa bata nthĩno. Tumakunie moko tumakunie mbihendwa. Pongezi we mami mwaitũ wĩ mundu wa bata nthĩno. Masisi maithi
Wapi shangwe na vigelegele?
Usiniki unokautana indo nowe ukathesya syana syatina kuyania mami nowe ikwenda kitanda nowe ukalania nosuvia muse. Andu amwona maithasya syana na iya ya nondo. Nando mavata sana thayuni wa kila mundu. Akame utonyi mwingi na vinya waika maundu manene. Eka maikwo nthĩno maundu makita kuema. Na maikambilo vuthwa kama newe heshima inge. Pongezi we mami mwaitũ wĩ mundu wa bata nthĩno.
Vigelegele vya naibu mchapakazi.
Pongezi we mami mwaitũ wĩ mundu wa bata nthĩno.
Asante, asante sana. Asante kabisa. Wapi shangwe tena vigelegele kwa naibu mchapakazi? Asante sana na karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali naomba kila mmoja tutulie na tusimame wima kwa sababu ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studio.
Bado tumesalia kwa kusimama, naomba tafadhali tuweze kuelekezwa kwa maombi na Reverend Lucy Nicholas wa kanisa la Deliverance, naye ndugu yetu naibu wa ustadhi Bwana Mohamed Kamau akiwakilisha ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa haraka kidogo.
Tuamini na tuombe. Mfalme mwema, katika jina la Yesu tunasema asante Bwana kwa siku nyingine mpya. Asante Bwana kwa kutuleta pamoja. Umetutoa sehemu mbalimbali Bwana, umetuongoza na umetuwezesha kufika mahali hapa. Jina lako Yesu litukuzwe na liinuliwe. Bwana, mara hii tunakabidhi taifa letu mikononi mwako. Tunashukuru Bwana kwa amani ambayo inazidi kutanda, na tunazidi kuomba ya kwamba Bwana baraka zako zitaenda kutuandama kama taifa. Mfalme, utatulinda, utatuhifadhi na Bwana utatupatia uteua wa ajabu. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wetu. Asante kwa rais wetu, asante kwa naibu rais, asante kwa viongozi wote wa kitaifa na wa kidini na wa kijamii. Jehova, tunawakabidhi wote mikononi mwako. Asante kwa waliofika mahali hapa tayari pamoja nasi, mahala Baba wamekuja ili wakaweze kututenda mema. Naomba Bwana baraka spesheli juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa wananchi wote, wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake, vijana kwa watoto. Bwana, sote kama jamii Bwana ukatubariki na ukatutende mema. Tunapoianza hafla hii Bwana, tuomba wingu lako Bwana la baraka likaweze kutanda na Bwana ukaweze kutuandama. Tuongoze na ututende mema Bwana. Wamama hawa Mfalme, tunapokwenda kukabidhiwa Bwana vipawa ili Bwana tukaweze kujiendeleza, ninaomba Bwana ukatusaidie, tupe hekima Mfalme, ili Bwana tutakapopewa fedha Bwana zikaweze kusaidia maisha yetu, tukaweze kuinuka, tukawe bora leo kuliko jana, kwa utukufu wa jina lako na kwa wema wetu Mfalme. Baba, kuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati, katika kila jambo Jehova ukaonekane. Kwa jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo, sote tuseme amen. Amen. God bless you.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Mola wa ulimwengu wote, mwenye kumiliki siku ya malipo, tunakushukuru kwa kuweza kutukusanya katika mkutano kama huu pamoja na viongozi wetu. Tunakuomba tunapoanza mkutano wetu, tujalie tuweze kuwa na amani pamoja na utulivu. Tunakuomba upendo na furaha katika na maelewano, na tujalie mkutano wenye kheri na tuepushe na kila shari, tukianza na tukimaliza. Ya Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kama hii ya kuweza kutembelewa na wa Deputy President Professor Kithure Kindiki pamoja na viongozi wetu wa Kenya katika mji wetu wa Kambu. Tunakuomba uwahifadhi viongozi wetu, uwape afya na umri, hekima na busara na upole pamoja na uadilifu. Ijalie nchi yetu ya Kenya nchi yenye amani, umoja pamoja na upendo. Mjalie rais wetu William Ruto pamoja na serikali yake uongozi uliokuwa mzuri, uongozi wenye manufaa, uongozi wenye kupendeza. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe mahaba ya kuwapenda viongozi wetu, kuwaheshimu na kusimama na wao katika mambo yao wanaokuwa wanatuhitaji na kuwatii katika sheria ambazo kwamba wametuwekea. Mwenyezi Mungu, waliokuwa na haja wakidhi haja zao, waliokuwa na matatizo watatulie matatizo yao, na waliokuwa wagonjwa wape shifa ya Mwenyezi Mungu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa wale tuko na nafasi, tafadhali naomba tuketi. Kina mama warembo wangu jameni, tafadhali tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, wabunge wetu wa kitaifa kutoka maeneo bunge mbalimbali, seneta mteule wa Nairobi Madam Tabi, wawakilishi wadi, wasomi na wataalam mbalimbali, wawakilishi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali, wanafunzi wa chuo chetu cha ufundi cha Gwata, washikadau wote wakishirikiana na wafanyakazi wa serikali chini ya uongozi wa sekta ya kiusalama, baba zetu, kina mama na vijana, wana Kibwezi, hamjambo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, bila kupoteza muda, nikubalie nimkaribishe Mheshimiwa Mwengi Mutuse Aweze kutuongoza katika ratiba. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Mutuse.
Aha. Kambu oye! Mwĩai nĩ mũseo. Ĩndĩ mbona mweni nĩwavika na ndikuona mwenda ũtanu. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena Kambu. Hebu tusalimiane Kambu kwa hewa, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Mbaitũ mwĩ aseo. Amwe aseo ya nzililo amwaitũ. Mwĩna mũyo kuona mũnini wa mũsumbĩ. Mwĩna mũyo kuona Profesa Kithure wa Kindiki ba Kambu. Ala mena mũyo kuona mũnini wa mũsumbĩ mambonye na kwoko, mambonye na kwoko, mambonye na kwoko. Mheshimiwa Naibu wa Rais anaelewa lugha yetu. Kwa hivyo amejua mmesema amekaribishwa hapa. Mumemkaribisha, mjamkaribisha? Ni ndugu yetu, si ndugu yetu? Ako nyumbani, hayuko nyumbani? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ufupi sana, kwa sababu najua siku ya leo iko na mambo mengi. Tulikuwa tumeongea sisi kama wajumbe, imebaki Mheshimiwa Kawaya, alafu wewe uongee. Kabla nimwalike Mheshimiwa Kawaya, hii ni Kibwezi East. Kibwezi East kuna watu wa Mtito Andei Ward. Watu wa Mtito Andei Ward mmekuja? Watu wa Mtito Andei Ward mmekuja? Watu wa Ivingo Nzambani Ward mmekuja? Watu wangu wa Masongaleni, naibu wa rais anataka kujua kama mmekuja. Mmefika Masongaleni? Na watu wa Thange, je, mmekuja? Very good, jipigieni makofi. Mheshimiwa Rais, nataka kwanza nishukuru timu yetu ambayo ilitupangia huu mkutano. Timu yetu pakiwemo Mheshimiwa Katumo ambaye ni mheshimiwa wa hapa Thange, alikuwako, mheshimiwa amechaguliwa akatupangia hii mkutano. Tupigie Mheshimiwa Katumo kofi moja. Vile vile tumshukuru ndugu yetu John Muthusi Kimondiu ambaye anafanya kazi chini ya serikali yako pale NEMA na ambaye pia alitusaidia sana kupanga huu mkutano. Tumpigie Mheshimiwa Kimondiu makofi. Pia ndugu yetu Architect Musoli, huyu Musoli mtu yenu kutoka hapa, tumpigieni makofi. Vijana wetu kina Mbichwa ambao walipangana na vijana wengine na ile mambo ilikuwa yote tumetatua, na tutasonga sisi wote pamoja. Wembe, wale vijana wa bodaboda, mipango iko sawa, tuwapigieni makofi. Ndugu yetu kutoka Mtito Andei, chairman wa Mtito Andei, chairman wa Mtito Andei, ndugu yetu Meya Chalo Light, tumpigieni makofi. Alikuwa meya wetu pale kitambo, na chairman wa hapa Kambu, chairman wa soko yetu ya Kambu, ndugu yetu chairman Upendo, tumpigie makofi pia. Nataka niwashukuru kutoka kwa roho yetu kabisa, tuwashukuru kwamba umeweza kutupangia mkutano mzuri wa kina mama. Tuwapigieni makofi. Pili, Mheshimiwa Rais, kuna ma MCA na juzi ulikutana na ma MCA wetu wote, na ma MCA wetu wamekuja kwa wingi, na ukinikubalia nitawatambulisha tu kila mmoja bila kuongea, alafu baadaye wakipata nafasi kabla ya wewe kuongea pia wataongea. Viongozi wa dini wakiongozwa na Bishop Mwema of the Deliverance Church, nimewaona mmekuja kwa wingi pia, tuwapigieni makofi. Walimu nimeona mmekuja kwa wingi, all the primary schools around, nimeona the heads of institutions hapa. Pia chama cha walimu cha KNUT, nimeona the chairman of KNUT, rafiki yetu na Mheshimiwa Karisma Kifaru kutoka hapa Masongaleni, na mnajua ni mtu yangu rafiki ya karibu, tumpigieni pia makofi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Kibwezi East watu wameniambia tukukaribishe na usikie uko nyumbani. Pili, wamesema kwamba wao wanataka maendeleo, hawataki siasa duni. Ni kweli ama si kweli? Mumesema hapa Kibwezi West tunataka maendeleo, hatutaki siasa. Na mmesema kwamba ile tumekuja kufanya hapa ya kusaidia kina mama, hiyo ni nzuri au ni mbaya? Nataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, wazungu wanasema kwamba do not argue with a mad person for people may not know the difference. Kweli ama si kweli? Tomuku ya kizungu no nikisi. Do not argue with a mad person for people may not know the difference. Kwa hivyo wale wote wanafanya mambo ya maandamano, wanaharibu mali ya watu, I will not waste my time arguing with mad people, sababu lazima watu wajue ni nani ako sawa na nani ako na akili mbaya, ama namna gani? Na nyinyi mkiniangalia mimi nikiwa mtoto wenu, niko na akili mzuri ama niko na akili mbaya? So hao wa huko kwangu nitadili na wao baadaye. Pili, juzi nimeuliza nyinyi, nataka niwaulize ndio niite Mheshimiwa Kawaya.
Ula wi nthini na ula wi nzai. Yu mwambia yu mwenda tuthũkũme na mũsumbĩ. Mwambia mwenda tuthũkũme na mũsumbĩ. Ine ndo mũkũlya ĩ, mwenda mũsumbĩ athũkũme nake akũmũkwata stima tiw'o? Tũkwate lelũ sya lami. Kana tiw'o ĩndĩ? Yo kũũ kwitũ kwĩ ũkya kana kũingwa ũkya? Kwĩ thĩna tũkwenda ũtethyo nĩ silikalĩ kana kwĩ thĩna? Wĩvo inyuĩ nĩmũkwenda nĩmũkwona vyũ ve thĩna wa ũtethyo nĩ silikalĩ. Na nĩmwonete matukũ asu monthe tũkũnaa kula mũndũ ũla tũatĩĩe Raila aweelika silikalĩ na etethya andũ make na itũtetiwa vaa nza. Ithyĩ nĩtũsindwa kĩlĩko nĩ andũ aa me vaa tua. Inyuĩ tio mwĩsĩ ĩndĩ kana twĩate nũsindwa kĩlĩko na andũ asu ĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Nĩtũũlika silikalĩ na nĩtũ tũkwate stima, tũkwate lelũ, amwaitũ makwate mbesa, tũtongoeswe nĩ Profesa Kindiki, twĩ na Kawaya, Mũsumbĩ William Ruto oke vaa, mwengie vuvu, nĩ thovo kana ndikethovo, nĩ thovo kana ndikethovo, vaa nĩ mũsyĩ kana ti mũsyĩ, twendete ci kya kũku kana ti kya kũku, ve tofauti wa Kibwezi kĩĩ na kĩya kĩngĩ, Kibwezi nĩ kĩkũũ. Na yuyu inyu mwambia mũsumbĩ namũnenge syĩndũ isu, nenda ũmũkũlya ĩ, yo mũsumbĩ nake amwĩka syĩndũ isu, na nĩmũkwona nĩwambĩĩa kũte kula, nenyu mũkamwĩka ata? Mwambia mũkamwĩka ata? Mwambia nĩ two term. Kama mambo ni alama ya kwasya William Ruto two term, William Ruto two term. Ve mundu ulasimithitwe kwasya William Ruto two term. Hebu niwaulize nyinyi, sisi ni wale wa kujenga, sisi ni wale wa maendeleo, wale wengine ni watu wa kubomoa. Nyinyi mtafuata wale wa kujenga na maendeleo ama mtafuata wale wa kubomoa? Mtu anang'oa reli, si ni mtu wa kubomoa? Mtu anaharibu, anachoma lami, na lami ndio tunatafuta, si ni mtu wa kubomoa? Mtu anaiba duka ya mwenyewe, si ni mtu ya kubomoa? Na William Ruto anakuja kujenga, yeye hakuji kubomoa. Kwa hivyo mtafuata ule wa kujenga na ule wa kubomoa tuache ka. Wale wa kubomoa si mnawajua? Hata hao wengine wote mkiwaona, muambie hii gari yetu ni kubwa, tunataka tubebane na wao hapo ndani, tusonge pamoja. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ndio niite Mheshimiwa Kawaya. Mumesema tutafanya kazi na William Ruto. Tulike serikali ni yake nthini. Tuthukome nake bamba kwa bamba. Aye mwesi abata na ibeti. Ini mukuli ati yola winthini nola winzola wa muyono. Aya maitu make Kibwezi East. Bane musikala timu siende. Nenda mukuli ati ola winthini nola winzola wa muyono. Nthini tipo be mutia. Nthini tipo be mutia. Yenya ni weta nthini wa serikali ndio weta nthini wa sindu isu ingi mukwisilia. Mheshimiwa Kawaya, mukwisilia. Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Kawaya. O eta wa Mheshimiwa Kawaya chuma kila.
Kibwezi East mwiko nenge ni mweni ba muno nundu nayo ba muno nongi bandu enu adarega namwia nundu ni chairman kana natwa ni chairman wa Senate Committee ka Kibwezi ya namwia kusila kwa serikali ya President William Ruto kana mwakanisya kahawa Kambu ele twena wia wa President William Ruto wa Kambu kusila kwa Kawaya ndi twendea na kuangalia sokosi
Niko maandamano mamuruke soko witwa Kambuti munene
na twilija ni kwiva kula kuna kaniwe kula kuna tiwe kula kuna kaniwe mwingi withie mui atandithia mwemenyu ti atandithia withie indi soko syenu ni syakana withie ni mwongela masaa ma utandithia na also mwa boost security katika soko syenu kula mumite. Indi nasi ndeto syakwa ni nguvi. Want to welcome you, Your Excellency, na twasie ni mwona indi Kindiki inywe mwamwona i profesa mwamwona i nesa mwamwona munini wa musumbi indi ni mwisi kana twina the second most powerful man katika Kenya yitu na mwetele mwishangilia saa ciana tio mukona ni mulungalu nesa mundu smart nesa mundu ute miambile mundu ute pang'ang'a tange mana yetu wago mundu wina akili nzio timamu nesa ekazi alange mana atwa maitu wania mundu mulungalu.
kuchangia kutoka kwa mishahara yao. Wabunge wote ambao wako Kenya, kila mbunge ako na mshahara. Sasa kama wewe ni mchoyo kiasi ya kwamba hauwezi changia kwa mama ndio waweze kuinuka, tafadhali ukiona wengine wanasaidia, wewe nyamaza. Wacheni mambo ya complaints mingi mingi, kwa sababu wakati rais alisema atainua wamama na ainue vijana, kwani kuinua ilikuwa gani?
Kwani kuinua ilikuwa kuinua hivi kuwekelea kwa mabega? Si kuinua ni kupatana sisi na nyinyi tuwachangie pesa. Kama biashara yako ilikuwa ya 3,000, ikipata 2,000 3,000, sio biashara imekuwa double? Na sio ndio kusonga na mbele. Kama biashara yako ilikuwa 5,000 na ikapata 2,000 5,000 ya stock, si ndio kusukuma wamama juu? Basi niwaombe tu nondo kwa mundu uko haka unenga mundu ubetha au simete nondo ni sibaisana akakwete ilanda akakwete kawiki kasiowe akokenga akongela marashi akakongela maluta lowi makaine sai inga kokono akasema.
Yo tuindo twingi. No akaupambo neso mukamina mwei wa mbee wa keli. No ni wizo kwetio kindu kamubatu mana manani.
Basi ndiminukila ni mwii pende to izino mwibata na William Ruto, mwibata na musumbe witu chagwa kwa musumbe watwika Kenya wasa kwiwe ukethia.
Bandu. Habingizitwe ndakathukume akakulewa makulyo tawikalite miaka 20 nake musumbi ona miaka 2 kumalika kivilani. Nimututetheesya kunenga musumbi mwanya amuthukume. Alama tena stima makwate stima. Alama tena kiwu makwate kiwu. Mwinewe nuna anaunzie malelu menyu mekwikiwa lami. Na no tumunenga musumbi witu mwanya. Na tuikakengwe na ndeto sya vathei sya kwiwa vo mwabayetwa. Mundu akoka akamwia ve mwabayetwa na kwake kwololoiye. Ayuka aimwia ho ai mukamba ni njang'endu. Ninoni ama maukandeke taitwo kasyo na mayasya sei twinjang'endu twinjang'endu twinjang'endu. Njang'endu ata nawe wokandeke. Nenyu muikengwa muyasya yi twinjang'endu. Na umba nwathela nja imwe ng'endu ilika ilokobutani iyuluka takasuni. Nja ila ingi ng'endu ithi route 11 musi. Amwaitu makamane musee yakieka kingi nungu tu kingi kivo. Yui. Yui. Mwai ni museo. Mabinda onze. Mtakaribisha rais. Mtakaribisha rais. Majenzi nimeona mko wengi sana hapa. Mmesema William Ruto ni tamu ngapi? Ni tamu ngapi? Ni tamu ngapi? Na hapa nimependa, nimeona majenzi, ma youth mko sawa kabisa. Watu wa bodaboda nimeona mko sawa. Hata Mwengi, Mheshimiwa Mwengi, panga panga hivi turudi tena tuchangie pia hata hao vijana separately tuweze kuwainua. Basi mimi nikimalizia niseme ile maneno ambayo imeonekana jana, whatever we saw yesterday, that is not peaceful demonstration. That is not the picketing that is envisaged by our constitution. And every freedom must have a limit, because there is a point where you cross to other people's freedoms. Umeona jana maduka ya watu imevunjwa. Mimi katika constituency yangu nimepigiwa na watu wengi sana, wamepoteza duka zao. People have looted kiosks. People have looted supermarkets. People have looted even fertilizer na makampuni. People have raped our girls. Nimeona hata vijana walikuwa wanatembea na motorbikes, wanaenda wanachukua msichana ama mama wanamweka kwa motorbike, wanatoroka na yeye. And there are still people in this country wanasema, "No, it is our right to do what we want." Really? Is it your right to exercise your freedom to the extent that somebody else gets raped? Is it really right that we allow this kind of anarchy, people to lose whatever they have earned in their lifetime in the name of picketing? Kwa nini tunakubalia? Kwa sababu tunajua vizuri sana the demonstrations we have been seeing, they are not spontaneous. It is organized crime. Ni mipango ambayo inapangwa na watu na wanapeleka watu kuibia Wakenya, wanapeleka watu kuumiza Wakenya. Sasa sisi tumepoteza vijana. Jana tumepoteza vijana wawili hapa Emali, tumepoteza vijana wawili kule Matuu. Why? We did not need to lose those lives. Lakini kuna wanasiasa ambao wamekalisha vijana chini, wanawaambia jana mpango ilikuwa wa kuchoma any government installation, infrastructure. Vijana wanatumwa, Na politicians wanaenda wanaambiwa waende wachome police station. Sasa police station, ukiambiwa uende uchome police station, hiyo police station iko na armory. These policemen wakati mwingine hawalali kuhakikisha nyinyi mnalala salama. Hao vijana wanatumwa kuingia kwa armory kuchukua zile guns ambazo ziko kwa police station. What is a policeman supposed to do so that they can still continue guaranteeing you your security? Sasa, why is this happening in our country? And therefore, I want to request the young generation, please do not be used by people who even at some point walikuwa kwa power. And that time walikuwa kwa power, the things they are asking, agitating for, they had positions, big positions, but they did not help you when they had these positions. Kwa hivyo niombe, ukiwa katika boat, ukiwa katika ship, na wewe unatoboa shimo katika ile ship, jua hiyo ship ikizama, unazama nayo. Whatever we are doing to this country, if our country goes down, we are all going down with the country. And therefore, that is one route we must avoid by all means. With those many, many remarks, allow me to welcome you, Your Excellency, the Deputy President. Karibu sana.
Wali hawa wale wanaweza keti, tunaweza keti. Mbaito mwaseo. Kawaya, unataka kutoa pesa? Pesa ngapi? Wapi kikapu? Wacha Kawaya atoe pesa kwa sababu ameongea masaa mingi. Achange asichange? Kawaya achangie, akina mama asichange? Wapi makofi ya Kawaya? 100,000. Huyu anaitwa Mheshimiwa Joshua Mwalyo, mbunge wa Masinga, 100,000. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi West, 100,000. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Hata mimi nikimaliza kuongea nichange. Na huyu kiule, mnajua ule huyu mbunge wa Kangundo? Mnajua huyu mbunge wa Kangundo? Achange asichange? Achange asichange? Ngapi mheshimiwa?
100,000.
100,000, makofi. Asante sana. Na huyu mama huyu achange ama asichange? Mnajua Senator Mutinda? Achange asichange? Ngapi Senator? 100,000, makofi.
I have to be left behind because
Very well, asante. Very well, asante sana. Bas, mbaito mwaseo. Inamukezia mwaseo. Mwaseo ingi. Eh? Mwea ine museo. Mavinda othe. Ngethia ngethi cia nzeveni, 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 nzeveni. Asante sana. Bas, mimi leo nitaongea kwa ufupi sana. Kwanza kabisa nimeshukuru Mungu vile ameniwezesha kurudi hapa Kambu. Hapa Kambu mnajua nilikuwa hapa kama mwaka mmoja na nusu umepita. Siku hiyo nilikuwa waziri wa usalama. Tulikuja hapa na mheshimiwa wenu Mama Jessica Mbalu, na tulikuja hapa kwa sababu ya kuwaletea District County Commissioner hapa Kambu. Na wakati nimekuwa hapa, nilikuja hapa vile vile nikiwa hapa Kambu, nikapeana division mpya katika Makueni County Division 4, nikapeana location mpya karibu 20 na sublocation 48 mpya hapa Makueni. Na nikasema ile sehemu nyingi ambazo bado zimebaki niambiwe tutaongeza, hata tuongezee hizo location, sublocations na division. Niguo kana tiguo? Si mimi nilikuwa hapa. Si siku hiyo nilipeana location mingi na sublocation na divisions hapa Makueni County nikiwa waziri wa usalama. Basi leo nimerudi hapa na nataka niwahakikishia kwamba Ile tuliacha kama haijatendeka tutatenda, kwa sababu some of those sublocations and locations are yet to be operationalized. Mimi kama naibu wa rais nitafuatilia na Wizara ya Usalama, taambia waziri mpya so that we operationalize the administrative units that we gazetted and are not yet operational. Vile vile nikasema ya kwamba nitatafuta pesa kupitia wizara siku hiyo nikiwa waziri ili tujenge ofisi ya DCC, si ni kweli? Sasa ile kazi nilisema niling'ang'ana nayo, lakini sasa nikatoka kwa wizara, lakini niliacha already tumetayarisha katika program ya mwaka huu, na nishukuru Mheshimiwa Mutuse na Mheshimiwa Jessica na waheshimiwa wa hapa, kwa sababu pale bungeni ile budget nilikuwa nimepropose ya kuanza hiyo ofisi, walienda wakaipata pale, wakafuatilia na sasa imepitishwa mwaka huu. The first 5 million, the first 5 million ya kujenga ofisi ya DCC, it's already in this year's budget. I want to thank Mheshimiwa Mutuse, who is the vice chair wa budget committee, na Mheshimiwa Jessica kwa sababu walifuatilia hiyo maneno na sasa tutaanza kujenga hiyo ofisi. Vile vile nilisema tutatafuta gari ya DCC na gari ya OCPD. Tumechelewa kidogo kwa sababu hatukuwa na pesa ya kununua magari. We have many police stations across the country na many administrators wetu hawana magari, lakini vile nataka niwahakikishia kwamba vile vile nimefuatilia na imebaki tu kidogo, in another 2-3 months tutakuwa na magari zaidi ya 1,000 Kenya nzima, na nitahakikisha kwamba hiyo magari ikifika nitapatia Kambu na Makueni first priority. Si ahadi ni deni jameni? Si ahadi ni deni? Na dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? So sitaki tufike 2027 kama gari ya DCC na gari ya OCPD haijafika hapa. Sitaki tufike 2027 kabla ofisi haijajengwa, kwa sababu ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Vile vile niseme, nimesikia hizi shule ziko hapa, kuna mambo kidogo mahitaji wanahitaji kufanya mambo ya sports, na nitawasaidia waende kwa hiyo mashindano. Sijui nasikia wanaenda sehemu za Meru, Tharaka Nithi huko, tawasaidia ili wafike pale. Kwa hivyo leo niko hapa kwa sababu wakati wa kutafuta kura tulikuwa tumesema ya kwamba hii serikali inaamini ya kwamba lazima tuimarishe uchumi wa taifa letu, tukianza mashinani, mahali wananchi walio wengi wanatafuta riziki. We must start by empowering people at the grassroots. Tukasema ya kwamba kazi ni kazi. Ile kazi ya mama mboga ni kazi, kazi ya bodaboda ni kazi, kazi ya mkokoteni ni kazi. Hakuna kazi ambayo ni bora kuliko ile ingine. Bora inakuletea riziki, inakuletea mkate wa kila siku, inalisha watoto wako. Na tukasema kama serikali tutajaribu kuweka nguvu vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya wazee, kwa sababu hatuwezi kufikia kila mwananchi directly. Tunawafikia kupitia vikundi vyao. Tuimarishe biashara ndogo ndogo huku mashinani. Wale wananchi wanafanya biashara na stock ya 5,000, tuwatafutie pesa kidogo, hiyo stock iongezeke ifike 10,000 ama 20,000. Kwa sababu ule mama anazungusha biashara ya mboga hapa na nyanya na vitunguu na ako na stock ya 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo stock yake itoke 5,000 ifike 5, ifike 10,000, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Hawa vijana wa bodaboda ambao wako na pikipiki, Na ile pikipiki ni ya loan, na hiyo pikipiki imekwama kwa sababu imekosa spare part ya shilingi 5,000 ama shilingi 7,000. Ingine imekosa tu side mirror, na kwa sababu hayana side mirror, kila siku anasimamishwa na polisi njiani. Huyo kijana akisaidiwa kupitia kikundi yake ya bodaboda, apate pesa kidogo, anunue side mirror ama afufue pikipiki yake, aendelee na biashara. Iko makosa? Iko makosa jameni? Tusimame na wananchi ama tuachilie? Tusimame na akina mama na vijana wetu na wazee wetu. Kwa hivyo tuko hapa katika kutimiza hiyo ahadi na tunaenda katika sehemu zote za Kenya. Hii ikiwa mbinu moja ya kusimamisha biashara ndogo ndogo mashinani na kusimama na wananchi saa hii ambapo hakuna uchaguzi na hakuna kampeni, kwa sababu wanasiasa wengi wamezoea, hawana haja na wananchi wakati hakuna kura na wakati hakuna kampeni. Wanaacha wananchi wanateseka, wanangojea siku ya kampeni wakati uchaguzi umetangazwa, ndio wanakumbuka kuna mama mboga. Wanaenda wananunua apron hii ya kina mama ya shilingi 50 ya kudanganya nayo mama awapigie kura. Wanatafuta vijana wa bodaboda, wanawakumbuka siku ile ya kampeni, ndio sasa wanaleta reflector, wanapatia hao vijana, alafu wanawadanganya ndio wawapigie kura. Sisi tumesema tukiongozwa na Rais William Ruto, tutasimama na wananchi siku zote. Kama kuna uchaguzi ama hakuna uchaguzi, tutasaidia wananchi. Ndio siku ya uchaguzi ikifika, tusiwe ati saa hiyo ndio tunakumbuka mambo ya wananchi. Tuendelee na hiyo mpango ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, mwenye ina moko na moko na moko na moko na moko. Jambo la pili, tuko na program ya serikali ambayo tumeianzisha, ilikuwa imekwama. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, ilikuwa imesimama. Siku ingine ikaitwa Kazi Mtaani, ilisimamishwa miaka mingi imepita sasa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Lakini tumeng'ang'ana, tumekuwa na matatizo ya kiuchumi, lakini uchumi sasa umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika. Kwa hivyo sasa tumerudisha ule mpango ambao ulikuwa wa kusaidia vijana wetu wapate kazi ya kufanya, ile Kazi Mtaani ambayo tunaita Climate Works itaanza kuanzia mwezi huu wa Julai. Na hii program ni ya kaunti zote 47 na maeneo bunge yote 290 katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Makueni na hapa Kambu sub-county. Tutaweka vijana katika hiyo program ya Kazi Mtaani Climate Works. Vile vile mnajua ya kwamba tuko na program kubwa ambayo ni ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko. Na mimi nimejua ya kwamba mmesema hapa Kambu tujenge soko. Kweli si kweli? Na hiyo program ya affordable housing tujenge hapa Kambu, na katika town zile zingine tuanzishe hapa Makueni. Vile vile institutes zetu za polytechnics, Technical Training Institute, tumesema katika taifa letu la Kenya polytechnics zetu zote na ile Technical Training Institute tujengee kupitia mpango wetu wa affordable housing, tujengee vijana wetu ambao ni wanachuo hostels ama nyumba za bei nafuu za kukaa, wawache kukaa mbali na shule, ndio wasome, wafanye bidii, wapite mitihani yao, wasaidie wazazi wao na wasaidie kujenga nchi yetu ya Kenya wakimaliza shule. Wawache kukaa mbali na shule, mbali na chuo, alafu wanaanza kuingia katika mambo ya kuharibu maisha yao, madawa ya kulevya na pombe haramu. Kwa hivyo hiyo program ya affordable housing ama ya manyumba ya bei nafuu tunaanzisha kila sehemu, hata hapa Kambu tutaweka program ya affordable housing. Soko ambazo tunajenga soko 400 katika taifa letu la Kenya. Hapa Kambu tutaweka soko na tuko na masoko mengine 15 hapa Makueni County, ikiwemo Kasikeu, ikiwemo Matiliku, ikiwemo kule Kaiti, kule Mukuyuni, kule Wote, kila mahali katika hii sehemu yetu ya Makueni tutaweka masoko ili hawa kina mama na hawa wanabiashara wanaume na vijana wapate mahali pasafi pa kufanyia biashara, waache kuuza bidhaa zao huko nje wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua na kupigwa na vumbi. Kila soko, hata ile tutajenga hapa Kambu, itakuwa na mahali pa kuuzia bidhaa na pia iko na mother's room kwa akina mama wetu ambao wako na watoto wadogo na wako pale sokoni. Kuna mother's room ambayo tutaweka pale, ndio watoto wale wadogo wale wananyonya wawekwe pale, wanatunzwa. Mama ako kwa biashara, mtoto akisikia njaa anaingia kwa mother's room, ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Akina mama hoi! Akina mama hoi! Sio program inapatia wamama wetu heshima jamani? Tuendelee na hiyo mpango wa kujenga masoko, tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee jameni, tuendelee jameni. Kwa vijana wetu, hiyo masoko pia katika ghorofa ya juu, ikiwemo ile soko tutajenga hapa Kambu, na itaanza wakati wote kutoka sasa, kwa sababu tuko na pesa. Hiyo hatutafuti pesa, we already have the money. Through the housing fund, we have money. We just want to agree with your member of parliament the place you want that market to be built, together, of course, consulting the county government of Makueni. Ile soko pale juu tunaweka mahabara ya kompyuta, kwa kizungu ICT hub, kwa vijana wetu ambao wanaelewa kompyuta. Iko kazi mingi wanaweza fanya pale kwa mtandao. Hiyo kazi iwaletee mapato. Kuna kazi inaitwa e-commerce ama biashara ya mtandao. Bora tu kijana akuwe na kompyuta na hiyo kompyuta ikuwe na internet. Kuna kazi ama biashara ya mtandao na kuna kazi ambazo vijana wanafanya wakiwa pale mtandaoni inawaletea pesa, kama app developer, website designer, transcriber, foreign exchange trading. Iko kazi mingi pale mtandaoni. Hiyo itatupunguzia idadi ya vijana wetu ambao wanakaa sokoni na town zetu bila matumaini. Wamesoma lakini hawana chochote cha kufanya, ilhali kuna kazi mtandaoni. Ndio serikali imesema katika kila soko pale juu tutaweka kompyuta 200 za serikali za bure, tuweke internet ya bure. Vijana wakati wa mama wanauza hapa chini na wazee, vijana wanaenda ghorofa ya juu, wanaingia kwa ile mahabara ya kompyuta ili kujitafutia riziki mtandaoni. Ili vijana wetu wawache kutumiwa vibaya na watu ya siasa, kupewa pesa kidogo ndio kupiga kelele katika mikutano ya kisiasa. Lazima tuwatafutie ajira, wapate kitu ya kufanya. Na wakienda pale mtandaoni, vijana tunawasihi, fanyeni kazi ya kuwaletea manufaa, ya kutafuta riziki pale, ya kutafuta biashara pale. Msitumie hiyo mtandao ati kutusi MCA, ati kutusi MP, kutusi rais. Hiyo haitakusaidia. Hata ukitusi senator ama utusi governor kwa mtandao, haitakusaidia. Wewe kijana, mama, mzee, kama hautaki mtu ambaye ulimchagua, ngojea, imebaki tu miaka 2, siku ya kura ikifika, Upigie ule mtu unataka na utoe ule mtu unataka kutoa. Kwa hivyo program yetu ya kutafutia vijana kazi iko program ya kazi mtandaoni kupitia hizo mahabara ya kompyuta ambazo tunajenga katika taifa letu la Kenya. Kila ward ikuwe na ICT hub, kila market iwe na ICT hub, free computers, free internet to help young people to earn a living through e-commerce and through digital jobs, kazi mtandaoni. Na tumesema vile vile wale vijana wanaweza fanya hizi kazi zingine, kazi mtaani, climate works, kupanda miti, kusafisha miji yetu. Hiyo program imerejea kutoka mwezi huu na tutasajili vijana kutoka kila sehemu ikiwemo hii sehemu yetu ya Kambu. Vile vile mnajua ya kwamba hii serikali imeajiri idadi kubwa zaidi ya walimu. Hakuna serikali yeyote tangu tujinyakulia uhuru imeajiri walimu wengi kupitia serikali hii katika miaka miwili ambayo imepita. Tumeajiri walimu 76,000 na mwisho wa mwaka huu tutaajiri wengine 40,000, 24,000, ndio wote wafike 100,000, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wamesomea walimu wapate ajira, wale wanaweza pata ajira, wale wengine kazi mtaani Climate Works, wale wengine kazi mtandaoni, wale wengine tunawashughulikia kuwatafutia kazi hata katika nchi za nje. Wale vijana ambao wanapata kazi nchi ya nje, endeni kule mpate dola, mpate pesa, mtume nyumbani, mjengee wazazi, mjijengee maisha yenu. Mkikaa baada ya miaka 5, miaka 6 na mumesave, mrudi nyumbani, tujenge taifa letu la Kenya. Kwa sababu wazee hawawezi kwenda ng'ambo, lakini kijana, we enda ng'ambo, fanya kazi pale, lete pesa nyumbani, saidia wazazi, ujisaidie wewe mwenyewe. Ukichoka kukaa pale urudi, kwa sababu utakuwa umesave pesa ya kutosha. Vile vile affordable housing program ambayo nimesema inawapatia vijana wengi nafasi ya kazi, na already kupitia hii program ya affordable housing vijana 250,000 wamepata ajira kama fundi, kama watu ya mkono, kama engineer, kama fundi wa mbao, fundi wa stima, fundi wa kila aina. Watu ya stima wako pale, structural engineers, architects, quantity surveyors, electricians, mtu ya mkono, kila mtu anapata kazi pale. So this affordable housing program and market construction program is also giving us jobs for our young people. Kwa hivyo tunakazana kutafuta vile tutaboresha uchumi wetu, vile tutainua biashara zetu mashinani. Tumeanza program ambaye sasa sio ya kuchangia vikundi, sio ati ya kukusanya pesa ya kusaidia vikundi, lakini tutatoa pesa ya serikali kusaidia biashara ndogo ndogo huku mashinani, ambayo ni program inaitwa Nyota. Hii Nyota sana sana inaangazia biashara ya vijana wanaume na wanawake, National Youth Opportunities Towards Advancement, Nyota program, ambaye itatumia takriban shilingi bilioni 5 kutafutia biashara ndogo ndogo 50 katika kila ward ya Kenya. Tutatafuta biashara ndogo ndogo 70, samahani, sio 50, biashara 70 katika kila ward zitapewa shilingi 50,000 na serikali ya Kenya kama grant, sio loan, ya kupanua biashara yao ndogo ndogo. Wacha nirudie. We are rolling out a program the whole country. Hii program inaitwa Nyota. Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Na hii Nyota inaangazia biashara ndogo ndogo mashinani, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mkokoteni, Biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya catering. Na katika kila ward, ward zote za Kenya tutatafuta biashara 70 ama wanabiashara 70 wako na biashara ndogo ndogo. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara zao huku mashinani. That is how we will transform our country. And once we roll that program, the change, the transformation, the impact at the grassroots is going to be phenomenal. Na mimi nauliza tu tuwe watulivu. Tumekuwa na matatizo kidogo hapo kidogo ya kiuchumi, tumedhibiti hayo matatizo sasa. Na sasa ile kazi imebaki katika miaka miwili ambayo iko hapo mbele ni kazi ya kushindana na masaa ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata support ya serikali ili kuboresha maisha yao na kuongeza pesa mfukoni. Si tulisema ni pesa mfukoni? Hii ni pesa mfukoni ama sio pesa mfukoni? Si ni pesa mfukoni? Ama kuna ingine jameni? So we'll continue supporting the people of Kenya through programs like Nyota, through creating employment opportunities and transforming businesses, especially micro and small enterprises across the country. Na mimi niwaambie, mtu asiwadanganye ati sijui Wakamba, sijui hamukupiga kura, sijui wapi, hamutashughulikiwa na serikali. Sheria ya Kenya inasema siasa ama kuomba viti, watu wengi wanaomba viti, lakini mwenye amechaguliwa ndiye anakuwa kiongozi wa watu wote waliompigia kura na hata wale hawakumpigia kura. Si Mama Jessica ndio mbunge wa hapa? Kwani alichaguliwa na kila mtu? Si kuna wengine hawakumpigia kura? Lakini mbunge wa Kibwezi East ni nani? Si ni yeye? Kwani huyu Gavana Mutula alipigiwa kura na kila mtu? Lakini sasa si ndiye gavana wa Makueni? Vile vile Rais Ruto, kwa sababu ndiye alipata kura mingi akawa rais, ni rais wa kila sehemu, na katiba inamwamrisha lazima achunge maendeleo ya kila sehemu ya Kenya, kwa sababu yeye ndiye rais wa taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnataka mtengwe ati sijui kura yenu ilikuwa kidogo? Si ulisikia watu wengine wapuzi walikuwa wanasema sijui kura ya Wakamba sijui ilikuwa kidogo? Ama hamkusikia hiyo maneno nyinyi? Si umesikia mambo ya shares? Mulisikia hiyo mambo ya upuzi? Hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Kwa sasa mimi nataka niwahakikishie watu ya Makueni, watu ya Ukambani na watu ya kaunti zote 47 ya Kenya, za Kenya, hakuna sehemu ya Kenya ambayo itaachwa nyuma au maendeleo yao itengwe ama maendeleo yao icheleweshe ati kwa sababu ya vile walipiga kura. Katiba inaamrisha serikali tukiongozwa na rais kushughulikia maendeleo ya kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Rest assured, kuna ubaguzi kwa sababu rais sasa amechaguliwa na mambo ya kura haijafika. Siku ya kura itafika huko mbele, alafu tutaanza kutafuta kura tena. But for now we must develop our country equally. Na mimi nataka niwahakikishie, rais ameniambia watu ya Kibwezi East niwaambie kwanza kabisa, wale walimpigia kura huko nyuma 2022 anasema asanteni. Vile vile ameniambia wale hawakumpigia kura huko nyuma 2022, msijali, hiyo ni haki yenu, mtampigia huko mbele. Ama namna gani jameni? Niguo kana tiguo? So msiwe na wasiwasi. Ule alipiga asante, na tafadhali mpigie tena siku ingine. Ule hakupiga ni haki yako, lakini tunawasihi huko mbele mumpigie. Iko makosa ya kufanya hivyo? Mnasema ni two term. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Harambee.
Yaani mmeamua hivi, hamtaki mchezo, na sisi hatutawaangusha. Mimi nimeona watu wengine hapa wanazunguka hapa wakifanya mambo ya upuzi ya kujaribu kuharibu umoja wa taifa na kuleta mambo ya ukabila. We will not allow them to destroy our country. Tunaelewana? Na nyinyi Wakamba, watu wa Kibwezi, watu wa Kibwezi East, watu ya Makueni, mujisikie you are proud owners of this country and proud owners of this government. Nimesema vile tunashughulikia mambo ya majani chai na mambo ya maziwa na mambo ya kahawa. Sasa kwa sababu hii kama naibu wa rais mimi ndio nashughulikia hii mambo ya kilimo na mambo ya wakulima. Mimi nimesema nataka kuitana mkutano pale Nairobi, sio wa kuzungumzia majani chai na kahawa na maziwa, kwa sababu hizo already tumeanza kuzungumzia already and we are making good progress. Lakini nataka sasa tuongee mambo ya mazao yetu hapa Ukambani. Si tuongee mambo ya ndengu, tuongee mambo ya ndoko na nzuu na mazungwa. Tukiongea mambo ya nzuu na ndoko na ndengu na mazungwa, iko makosa jameni? Niitane nisiitane? Mkutano ya nzuu, mkutano ya ndoko. Wangapi wanasema niitane mkutano tuongee mambo ya vile tutaboresha bei ya mazao yetu hapa Ukambani? Kwa sababu wale wanakuza kahawa, hiyo ndio dhahabu yao. Dhahabu yetu ni ndengo na nzuu na ndoko na mazungwa na maembe. Niguo kana teguo? Niongezeni kwa mkono wale wanasema, wale wanasema, wale wanasema. Bas, kwa hivyo sisi tuko hapa on business, tuko on very serious business. Na rais ameniambia niwasalamie na anawapenda, nyinyi ni watu yake. Alafu mtaniambia nikimaliza, mtaniambia kama mungetaka atembee hapa. Rais atembee hapa? Atembee asitembee? Akuje asikuje? Wangapi wanasema Rais William Ruto akuje hapa? Kama mnasema akuje, mimi kwa niaba yake nataka kutangaza this month ya Julai, huko mwisho, rais atakanyaga hapa. Wangapi mtakaribisha Rais William Ruto akifika hapa? Si tutakuja na kina Mutuse na kina Jessica, si ndio viongozi wetu hapa? Tukuje na kina Jessica, nimtafute nimwambie tukuje na yeye, tukuje na rais na huyo Mutuse na viongozi wale wengine. Wangapi wanasema tutafute viongozi wote wa Makueni na Kibwezi? Alafu na Mutula, hata Junior. Wangapi wananituma kwa Junior, rafiki yangu Junior, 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 Junior? Bas, kila mtu ama namna gani? Na mimi na Kawaya na huyu Kawaya na Mwalio na wabunge wote wa Ukambani na mimi wakati rais anakuja na hao watu, nikuje ama nibaki Nairobi? Wangapi wananikaribisha hapa? Ama namna gani jameni? Ko ne musie? Ne musie kati musie? Wangapi wanasema ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie? Kwa hivyo mimi nataka tu kumalizia kwa jambo moja. Mnajua kwamba jana nchi yetu imekuwa na siku mrefu jana. We had a long day yesterday. Na mimi nimekuwa katika mambo ya siasa kwa muda. But I want to confirm, I have been in politics for a while, but I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Nimesema ya kwamba mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo, Kiasi. Lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana, yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana, ile vifaa vya umma viliharibiwa jana. Kenya haijawahi kuingia katika hiyo mahali ama haijakuwa na siku kama ya jana tangu siku ile tulikuwa na ile vita vya kikabila vya 2007 2008. Na wananchi wengi walijionea, kwa sababu hapo mbeleni watu wengi walikuwa wanaongea, watu ya makanisa. Ni washukuru watu wa makanisa wengi walikuwa wanaombea amani na wanasihi vijana wetu wakati wanafanya maandamano yao waende pale waseme mambo yao kwa amani na warudi nyumbani, wasidhulumu wananchi. Na washukuru makanisa ambayo yalikuwa katika huyo mrengo. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. I want to thank the churches and religious organizations who came out and advised young people to exercise their freedoms peacefully. But there was another group of religious leaders that participated in inciting young people, telling them they have freedom to do whatever they want, the freedom to steal people's property, the freedom to beat up people, the freedom to burn police stations, the freedom to burn courtrooms, the freedom to rape women. And I want to ask those church leaders whether what we saw yesterday is what they were advocating for. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Tumeona maduka yameporwa. Kuna watu jana asubuhi walikuwa mamilionea, leo ni fukara, hana hata chakula kwake nyumbani. Tumechoma stations za polisi, pesa ya umma itatumiwa kuzijenga upya. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana, kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Kuna wanasiasa vile vile ambao walichochea vijana badala ya kuzungumza na vijana na kuwapatia wasia mzuri. Nawaambia wenzangu, hiyo mambo mnasema ni mzuri, lakini tunaomba ya kwamba tusichome nchi yetu, kwa sababu mtu unampiga ni Mkenya, na kama umedhulumiwa, huyo mtu unapiga sio aliyokudhulumu. Kweli si kweli? Hata kama kuna dhuluma, huyo unapiga na ule mama ama msichana amebakwa hana hatia. Mwenye duka ambaye umeenda ukavunja na kuharibu hana hatia. Huyu ni mtu anatafutia watoto wake riziki. Kwa hivyo tungetaka tuelezwe na wale wote ambao walichochea hayo maneno, wanasiasa, mabalozi, watu wa kanisa, watueleze kama hiyo kazi ambayo imefanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Na mimi leo hata mkiniangalia mimi sina ile furaha yangu ya kawaida. I want to assure you On behalf of President Ruto that we will not allow Kenya to go down the drain. We will not sit and watch Kenya burning and descending into anarchy. A country which burns courtrooms, a country which rapes its women, a country that robs innocent businessmen. So going forward, the government of Kenya will do whatever it takes to make sure that what happened yesterday will never, ever again happen on the soil of Kenya. Wacha nirudie, kwa sababu tumekuwa na mijadala mingi kama taifa. Hakuna mahali kuna uhuru kama nchi yetu ya Kenya, na ni kitu mzuri. Na kwa sababu tumekuwa na uhuru na demokrasia mingi, tumezoea. Wale watu ambao wako na umri kidogo wanajua mahali karibu tuangamie 2007, 2008. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kujieleza kwa sababu katiba inawahakikishia huyo uhuru. We cannot interfere with the freedom of assembly. We cannot interfere with the freedom of movement and freedom of expression and freedom of the media. However, the government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini. Because we must protect the country. We must protect the people of Kenya. We must protect the property of the people of Kenya. And we must protect the peace, tranquility, and stability of our country. We will not interfere with freedoms, will not interfere with the media, will not interfere with anybody. But we will not allow what happened to ever happen again in our country. Nyinyi wananchi mlifurahia ile mambo mliona? Ile mambo mlisikia mlifurahia? Tukiendelea hiyo njia tutakuwa na taifa jameni? Eh? Unajua baada ya kuchoma kotini na kuchoma police station, tutarudi kuchomania manyumba sisi wenyewe. Kweli si kweli? Baada ya kuvunja duka pale town, utakuja uvunje ile duka ama nyumba ya mtu huku kijijini. Mungetaka Kenya ikuwe namna hiyo? Going forward, ule mtu ako na mambo ya kusema aseme, lakini aseme kwa amani, akimaliza aende nyumbani. Na kama hutaki kiongozi, ngojea uchaguzi. There is no problem. Ngojea uchaguzi upige kura yako. And Kenya, what happened in Kenya yesterday is a turning point. Kenya is not going to be the same again. We'll not allow it to happen. And I am very clear in my mind. We cannot allow it to happen under whatever circumstances. Umejua wenu wa usalama wa taifa. So I know how sensitive national security and national stability is. Kwa hivyo mimi naona mfanye biashara zenu ndogo ndogo, mshughulike na kilimo. Kama serikali tujaribu vile tutasaidiana na nyinyi, lakini maneno ya usalama tuachie serikali. Tutalinda Kenya, tutalinda wananchi na tutalinda mali ya wananchi wa Kenya. Na si afadhali, na si afadhali. Mwenye ako na haki ya kufanya kila kitu afanye, lakini kwa njia ya amani, kwa njia ya amani. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, kwa sababu bado tunatathmini. Kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. That shows you all the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem And a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. Mimi nataka niachie hapo. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again. Kwa hayo mengi na wachache, mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda, na mimi nitaendelea kutembea hapa Kibwezi East kwa sababu nemosie, nemosie, nemosie. Si kuna maneno mnataka nikafuatilie mambo ya barabara zenu? Nimeona kuna mambo mnataka barabara gani? Bora upate stima, nyumba ni nyumba, utasonga hivyo na nyumba ingine kama Mungu atakubariki. Ama namna gani jameni? Nimekwenda stima na lelu na keuo. Wangapi wanasema keuo na lelu, keuo na lelu, keuo na lelu, keuo na lelu? Si mnasikia naelewa Kikamba? Inzo ndio mmeshika eh? Na ndoko na maembe na masungwa. Asante. Kwa hivyo rais amenituma ni tutam. Harambee! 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 Wacha nione wale watu tamu wako katika hii uwanja jameni. I tell you. So rais amenituma nitangaze vile amesema. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme, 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 niseme? Kwani mnajua? Kwani mnajua ni 20,000 maana ni 50,000 ametumana? Ama ni 100,000? Ni 200,000? Amjui? Aongeze. Ifike 300, 400, ifike 450, ifike 460, 500. Aongeze. Ifike 800,000, 820. Wangapi wanasema rais aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa? So rais amenituma na shilingi milioni 3. Rais abarikiwe jameni. Rais abarikiwe. Wangapi wanasema rais abarikiwe, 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 abarikiwe. Ni two term. Harambee! Harambee! Bas, nikifika hapo mimi niongeze kidogo hapo. Hata mimi nichange kidogo ama niende? Si nimeongea vizuri? Si mimi niko nyumbani? Kuna maana gani nichange na niko nyumbani jameni? Hata mimi nichange. Wangapi wanasema Deputy President achange, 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 achange? So nitafanya nini? Nijipange tu. Nijipange. Lakini tumesema tutarudi kwa sababu ya bodaboda na hao vijana. Leo ni siku ya kina mama. Wacha kwa sababu ya kina mama, hata mimi niwaachie 1 million shilling. Bas, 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 harambee! Harambee! Sasa kwa dakika moja, kwa sababu tumemaliza sherehe ya leo, hiyo maneno nani ataachwa hapa? Mutuse utaachwa hapa ama umetumana?
No,
Umepanga?
John Kimondio na
John Kimondio na hao ndio watabaki hapo, ndio hiyo maneno wawaambie vile tutaendelea. Kila kitu tumewacha hapa, si namna hiyo? Si namna hiyo? Kila kitu inawachwa wapi?
Sasa mtabaki na Kimondio na huyo Musyoki, Musoli ndio na Katumo. Mungetaka Katumo asalamiane? Katumo asalamiane. Haya, Katumo dakika moja salamiana na introduce MCAs just to say their names, tufunge mkutano in the next 2 minutes.
Mwaini museo mavinda onthe mwaseo ni mwana deputy president ni mwana Mwengi wa Mutuse mbaitu ninekie naye kuthi unene na Mwengi na Kimondi tuthibara DS atwete mbesa ninekie naye ninekie nesa na mwete mbesa. Asante. Niko na MCAs wenzangu, niko na Mheshimiwa Details, niko na Mheshimiwa Martina, niko na Mheshimiwa Josephine, niko na Mheshimiwa wa Esther.
Very good. Songa mbele uonekane.
Asante sana Mheshimiwa Esther, na niko na mchango yao.
Songa mbele.
Niko na Mheshimiwa Masi, niko na Mheshimiwa Kitunga, niko na Mheshimiwa Engineer Ndolo, niko na Mheshimiwa Cosmas Kaleli Makombe, niko na Mheshimiwa Mbalo Vale, na niko na former councillors wengi kabisa. Baito mtu basio, Mheshimiwa Deputy Rais, mimi nilikuwa tuna ka list kidogo nisome.
Soma.
Kwa sababu singeenda huko kwa Karen nilikosa kuja na maneno. Mheshimiwa Deputy Rais, these are the things sisi tunataka kama huku, kama watu wa Kibwezi East. Number one, mambo ya affordable housing, Mheshimiwa Deputy Rais, Kambu Town na Mtito Andei. Sawa sawa. Next, mambo ya markets, Mheshimiwa Deputy Rais. Tunaomba Kambu tupatiwe market ya hawa mama wafanye kazi. Pale machinery tupatiwe soko, wamama wafanyie kazi hapo. Na pale Mtito Andei pia, Mheshimiwa Deputy Rais, soko market wafanye kazi. Ya tatu, Mheshimiwa Deputy Rais, last mile ya stima. Watu wana stima na umeongelelea. Na nimeshukuru sana.
All right.
Wapatie stima wote, hata kuna mahali kuna shule hazina stima. So tunaomba kabisa.
Yeah. Yeah.
Mambo ya stima sina hiyo. Next. Tunaomba KMTC, Mheshimiwa Deputy Rais.
Okay.
Hapa Kambu, KMTC watoto wasome, si ndio? Mambo ya barabara. When president was campaigning, noma si noma.
Yes. E.
Alipita pale Kinyambu akapromise barabara inatoka Tanzania, Kajiado, Metava, Kinyambu, Kibwezi, Kitui, Tharaka.
Yes. Ile okay.
Ina connect. Hiyo tunaomba hiyo barabara.
Pande ile imetengenezwa, imebaki pande hii.
Hiyo kubarabara kabisa.
Haya.
Wewe ni mtu ya nyumbani. Wewe ni brother, wewe si cousin, brother.
Ni mtu kabisa.
Asante sana. Mheshimiwa Deputy Rais, hii Kibwezi East hata hakuna kilomita moja ama mita ya lami. Tunaomba tu akalami, akatusikiza.
Okay.
Kambu Darajani Lukenya University Road. Hiyo tu kwanza tuwekee lami. Si namna hiyo?
You know how long it is?
20 kilometers?
Mheshimiwa Deputy Rais, tunaomba vile
20 kilometers?
20 kilometers ama ngapi?
Yeah, 20, 20, yeah, 20 something.
20 something. Okay, sawa. Haya.
Mheshimiwa Deputy Rais, kuna when Mombasa Road came, the new Mombasa Road, sisi watu hapa ndani tulipotea.
26.
Rehabilitation ya old Mombasa Road. At least tufanye biashara si namna hiyo. Kambu machinery ikatoka kwa ndio. Next, mambo ya maji.
Itoke kwa county irudi kwa Kenya.
Yes, itoka county kwa Kenya.
Irudi kwa Kena.
At least ifanye vizuri.
Okay.
Mheshimiwa Deputy Rais,
Old Mombasa Road.
kutoka hapa kwenda Mzima Springs ni 27 kilometers.
Mombasa Road.
Hiyo maji na kunywa Mombasa. Imagine hiyo maji ikaletwa hapo ipelekwa pale Chulu, mahali panaitwa Kikundu, weke tangi kubwa, watu wa Mtito Andei, watu wa Thange, wote wanakunywa maji na kwa mambo ya sawa. Ya mwisho, mambo ya maji, Deputy Rais. Tunaomba tu kila ward on behalf of Kibwezi East, kila ward damu tu moja. Tuliona Mheshimiwa Mwengi amefanya hivyo na akaniambia ukikuja hapa nikikwambia hivyo mambo itakuwa sawa. Damu moja. Haya, Mheshimiwa Deputy Rais, niko na shida kubwa sana. Sasa tunaongea, kuna mama pale kwangu Kinyambu. Alikufa, alikuwa mgonjwa kwa sababu kunywa maji ya Kithange na amekufa kuna bili ya 3.5 million. Na watu wa Thange, Mheshimiwa Deputy Rais, wanakufa wamekunywa maji kabisa, ni ile diesel mafuta na mwakika hapo na bado iko hapo oil spillage. Tunaomba haki utusukumie.
Okay.
Na niliongea na Mheshimiwa Mwengi, nikaongea na Mheshimiwa Kimondio, wakaniambia nikikuja kwako mambo itakuwa ni sawa.
Okay.
Na sasa yuko hapa na mimi niko hapa. Brother, asante. Ya mwisho Mheshimiwa Deputy Rais, huku kwetu hakuna titles.
Yeah.
Hao wamama hawezi chukua na wanafanya biashara. Tunaomba kabisa utusukumie, kuna nini inaitwa degazettement ya Ngainderia pale. Itoke kwa park kuja kwetu.
Ko msituni.
Hao watu
Ko kwa park.
People are already settled.
wa Ngainderia wapate titles, wapate biashara, si namna hiyo, wasonge.
It used to be a park.
Ile ingine Mheshimiwa Deputy Rais. Pale kwangu machinery. Busy SCC ana gari, Kambu ana gari, umesema hiyo lakini umetuambia, lakini ile ulisema ni ya pale machinery.
Okay. Okay. Sawa. Yes. Yes.
Huyo DCC, huyo SCC umlete gari.
Ana okay.
Ikuje mambo na sasa kwa hiyo vile basio nene kienda hii kunena na Kimondio na Mutuse mando makwa DP muke ko county ward council ringi zina ne pesa nene kienda hii nena Mutuse na Kimondio na Miangi tadi kwa Deputy Rais.
Sawa sawa.
Twasya ona amwaitũ no maĩvaa koti maetewa mbesa nekie naĩ nĩnekie naĩ no nĩkũnĩwe kyu nĩmũkũlya atĩĩ yewe ala mesĩ kũĩthya ĩla ĩlombe ĩkũvi ĩtongoesya ng'ombe tiwe nĩngĩ ĩkathi kĩla ngati ĩkela kyaũ kakĩla ngati we na kamũndũ kanasya Yesu kayi ũndũ kaletete yĩia nĩtwaa na kaĩ kuna kona kaisyoka mũsyĩ tokeno ng'ombe tokeno ng'ombe nĩmũkũlya atĩĩ andũ ma Kibwezi nĩmenũkisye ng'ombe nĩmenũkisye ng'ombe. Asante sana. Thank you so much.
Hey, hey.
Thank you. Nawapenda sana na mbele ndi mwana sawa sawa. Thank you.
Nauliza, nĩkũliai Akamba, nĩkũliai, hii Katumo ni fire si fire? Ni noma si noma? Si huyu amesema mambo yote? Nikawatafutie title deeds, nikawatafutie rehabilitation ya Old Mombasa Road, nikawatafutie soko hiyo amesema, nikawatafutie affordable housing, nikawatafutie compensation ya Thange na maji. Si amemaliza kila kitu na stima ya kutosha? Wapi makofi ya Katumo, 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 Katumo? Thank you very much. God bless you. Thank you very much. God bless you. Mimi nitarudi tena, mambo mengine inahitaji mimi niende nishughulikie kupitia wizara ambazo zinahusika. By the time rais akuje hapa, kuna mambo tutakuwa tumetimiza na yale mengine yeye mwenyewe ndiye atakuja kuleta. Si namna hiyo? Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you. Amen. Oh, MCA wamechanga 50,000. Wapi makofi ya MCA? Thank you very much. God bless you.
Asante sana. Tafadhali naomba sote tuondoke ukumbini.
Peana pale. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Hii nyingine.
Unaitwa?
Hii pesa ni ya rafiki wa watu wa Kibwezi ambaye anaitwa George Mwangangi Kavusia, ambaye anasema anapenda kina mama na atakuwa na medical camp Chumani. Amepatia mama wa Kibwezi 50,000.
Asante. Tafadhali sote tusimame wima, wenye tumevalia kofia sio rasmi tutoe, tutulie tuliko kwa sababu ya wimbo wa taifa. Studio. Makofi mazuri ya kumwelekeza sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuondoka kwa hiari. Tutulie tuliko, tutaweza kuelekezwa kwa lile ambalo litafuata baadaye. Sote tutulie tuliko. Studio, tupe kibao cha kumuaga Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asanteni sana kwa ushirikiano.